Bwana tusaidie sana. Kiongozi lazima uwe na kazi ya mikono, kazi ya mikono, maana ndilo agizo la Mungu. Hapa nitakusomea vitabu kadhaa. Mwanzo sura yake ya pili mstari wa 15. Biblia inasema kwamba Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Hapa nakusomea pia kitabu cha Tesalonike wa pili, ama nikusomee kwanza huyu Matendo ya Mitume huyu. Matendo ya Mitume 20:33 hadi 35. Matendo ya Mitume 20:33 hadi 35. Biblia inasema kwamba Matendo ya Mitume 20:33 hadi 35. Biblia inasema kwamba sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu, nanyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo kiongozi lazima uwe na kazi ya mikono. Mwanzo inasema Mungu tu alivyomuumba mwanadamu akumwambia nenda ukaombe, nenda ukalime na kutunza, yani ukafanye kazi na ukatunze pesa ama ukatunze kile unachokifanya ili kikupatishie angalau. Wote anasema kwamba mimi nilifanya kazi, mikono yangu hii, mikono yangu ilifanya kazi, si kula cha mtu, si kutamani pesa ya mtu. Kwa hiyo mtumishi kama mtumishi hufai kuwa ombaomba kwamba mbariki Bwana, sapoti huduma, huo ni wizi. Mtumishi kama mtumishi, mtu ajisikie akubariki, lakini hufai kuwa ombaomba. Unafaa utumike, wewe ndio unafaa uwasaidie watu na sio watu wakusaidie wewe. Ndio maana Yesu alisema ni heri kutoa kuliko kupokea. Japo kuwa wewe mtumishi usitamani pesa ya mtu yeyote, utamani wewe uwasaidie watu, maana wewe ndio mtumwa wa watu. Mtumishi yani mtumwa wa watu, mtu uliyepo kwa sababu ya kuwatumikia watu wengine. Bwana akusaidie sana. Kwa mtumishi lazima uwe na kazi ya mikono. Lakini msikie hapa Timotheo, huyu mwandikaji wa kitabu cha Tesalonike alivyosema. Tesalonike huyu amesemaje? Tesalonike huyu, Tesalonike wa pili mahali fulani 3, Tesalonike wa pili 3, Tesalonike wa pili 3 mahali fulani, Tesalonike wa pili 3 mahali fulani hapa 3:7 hadi 10. Biblia inasema kwamba Tesalonike wa pili 3:7 hadi 10. Biblia inasema kwamba mwajua wenyewe 10. Biblia inasema kwamba mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatutendi bila utaratibu. Hatuendi bila utaratibu, hatukwenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili ya kwamba ikawa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Huyu ni mwandishi wa kitabu cha Tesalonike. Anasema ya kwamba wakati sisi wenyewe tulipokuwa kwenu, mnajua kwamba hatukuchukua chochote, lakini tulijisumbua tukafanya kazi ya mikono ili tusiwe mzigo kwa mtu. Kwa hiyo mtumishi unafaa kuwa kielelezo na sio mzigo kwa watu. Unafaa ufanye kazi ya mikono na sio kutarajia kupewa na watu. Na hiki ndicho kinachotukanisha huduma, kwa kuwa watu wengi tumekaa tu mkao wa kutumikiwa. Usiseme kwamba kutumika kazi ya Mungu hiyo ni kazi. Hapana. Ulifanya kazi ya Mungu kumshinda Paulo? Umefanya kazi ya Mungu kumshinda Yesu? Mbona Yesu mwenyewe alifanya kazi ya useremala? Mbona Paulo mwenyewe ndio huyo anajisema kwamba alitumika kazi?
Na wote walikuwa wakitumika kazi. Lengo lao walitaka wawe vielelezo, wawe mfano wa kuigwa. Kwa hiyo mtumishi, lazima na wewe ushughulike kidogo. Japo nawaambia watu kwamba wapendwa, wapendwa, sala na kazi, sala na kazi. Yaani maisha haya yanasukumwa na kazi kidogo kidogo. Watu wanakuwa ni wanakuiga wewe, ndio baba anasema, mtumishi anasema, kiongozi anafanya kazi ndiyo yeye. Basi na sisi hivyo hivyo. Asi kiongozi amestawi si kwa sababu tumemtolea sadaka, lakini kwa sababu naye anafanya kazi. Kama sadaka itatokea, itokee ili kwa kuongeza kwa kile ulichonacho. Na pia kama kuna mtu yeyote ambaye afanyi kazi asitoi sadaka, maana hiyo pesa anaitoa wapi kama hajaiba? Bwana asifiwe sana. Kwa kiongozi uwe mfano wa kuigwa hivyo.